Yetu hakuna ubishi, ni moja kati ya nchi chache duniani ambayo Mwenyezi Mungu amevijalia kuwa na rasilimali nyingi. Tanzania chochote ambacho unaweza ukakifikiria utakipata. Sidhani kama kuna nchi moja hata duniani ambayo inaweza ikatushinda kwa vivutio vya aina mbalimbali. Sio wanyama, sio milima, sio maji, sio fukwe zinazopendeza, sio mimea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, na kwa sababu hii, kwa sababu ya vile vivutio, ni kwamba nchi yetu inaweza ikatumia vile vivutio kupata watalii kutoka nje na hivyo kuweza kupata fedha ambayo itatusaidia katika maendeleo yetu, katika kujenga nchi yetu. Utalii wote tunafahamu kwamba ni moja kati ya sekta zinazoongoza kwa kulipatia taifa fedha za kigeni. Mwaka jana tumepata dola za Kimarekani milioni 2.4. Sio fedha kidogo, fedha nyingi. Lakini tunachojua ni kwamba yani hiyo ni sehemu ndogo tu ya kile ambacho tungeweza kukipata. Bado kuna fursa kubwa zaidi. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kufanya ili fursa ile iweze kuongezeka. Lakini kuna mmoja ambaye wote tumekubaliana kwenye mkutano huu, na nafikiri sio kwenye mkutano huu tu, lakini kwenye maeneo mengine, tunahitaji kuwa na nguvu kazi yenye weledi na ufanisi wa kutosha kuweza kuhudumia na kufanya kazi kwenye mazingira ya kiushindani kwenye sekta ya utalii. Majirani zetu au hata nchi nyingine za Afrika unakuta kwamba zimesonga, zimepiga hatua kubwa sana kwenye kuvutia utalii. Tukiangalia hawana vivutio vingi kama sisi. Tunaanza kuhangaika ni nini? Kumbe ni kwa sababu pamoja na mambo mengine wameweza kitu kimoja tu, wana nguvu kazi mahiri na yenye weledi. Mtalii akienda anaona kama yuko peponi anapopokelewa, yani anaona anafurahia, yani hadi ladha ya mwisho ya senti yake. Kwa sababu sio swala tu la kuwa na mbuga ya wanyama, hapana. Ni swala la kumfanya mtu, kwa sababu watu wanakuja kutalii, wanakuja kupumzika. Sasa ni lazima umsaidie katika mapumziko yake asije akapata adha. Na ndio maana kama taifa ni lazima tuwekeze katika kutayarisha vijana wetu ili tupate nguvu kazi yenye weledi na mahiri katika sekta ya utalii. Tunawashukuru sana Chuo cha Taifa cha Utalii kwa sababu kwa kweli wamejitahidi sana na karibuni tunaanza kuona matunda, lakini vile vile na vyuo vingine vyote.